Wataenda kuingia ndani, lakini nini ambacho umekiona? Haya ni Maono Ally Joseph Sinkala, pambano mkwala tayari umeshaanza ndani.
Asante.
Ni
Na sasa anaingia ulingoni sio mwingine bali ni Maono Ally kutoka Blue Corner.
naona Mfaume umecheka cheka. Mfaume vipi? Huyu Maono ndo anayekukimbia?
Kuna kitu baada ya pambano, ngoja tuone, Mungu ajalie pambano liishe salama.
Eh?
Najua kuna kitu atakizungumza huyu Maono Ally.
Bwana Maono anaingia kwenye Facebook yake anamposti kila siku, anamtaka Mfaume. Kila siku anaposti Mfaume nakutaka, Mfaume nakutaka kila siku. Yaani ana ugomvi na Mfaume.
Sasa
Bwana tumuulize Mfaume vipi?
na mimi nasemaje? Mimi kama Mike Tyson, hata mtoto awe mdogo, nacheza na yoyote yule. Nafanya mazoezi na nikimpiga mtu nampiga mtu kweli kweli. Kwa hiyo simkatae mtu.
Na
Aonyeshe mchezo mzuri, watu waone.
najua lazima kitoka hapa atachukua mic atamtaja Mfaume lazima.
Ila hii Azam TV burudani kwa wote, watamsikiliza. Watampa fursa, aonyeshe mchezo mzuri tu.
Yeah. Kana Sinkala kaingia kama mkongo yani.
Naam, ni Sinkala na Maono Ally. Sasa kabla hatujazungumza hatujajua Mfaume anaenda kupostiwa tena. Pambano hili unalionaje kwanza Ibrahim Class?
Pambano liko zuri, watu wako vizuri. Maono Ally katoka kuchukua mkanda WBC mwaka jana, mwaka juzi kachukua WBC.
Mwaka juzi.
Maono nani naye Sinkala naye yuko vizuri. Kwa hiyo hapa ngumi zitapigwa. Tutaangalia ngumi za nani za ufundi.
Haya, Anton Ruta anatoa maelekezo hapa.
Na
Tuone Mbeya kwenu unavyorusha mawe na walioko hapa wote. Hatutaki mchezo mbovu, tunataka mchezo mzuri, watu wafurahi, wa enjoy siku ya vitasa leo. Nakutakieni mchezo mwema.
bwana, hiyo ni kazi kazi.
Okay.
Kwa hiyo hapo yani mtu yote game inaweza isiishe. Inavyoitabidi mechi inaweza isiishe hiyo.
Kwa bondia kusema haya, mimi nimekaa kimya.
Ya, mechi inaweza isiishe.
Lakini je, Maono akishinda hapa atakutafuta.
Na mimi nasemaje, aonyeshe mchezo mzuri wa Tanzania walizike, kwa sababu mimi nataka kile ambacho mashabiki zangu wanataka. Wakimwona nafaa nacheza naye, so yeye tu, mimi yoyote yule.
Haya. Haya. Raundi ya kwanza hiyo, Maono Ally dhidi ya mpinzani wake Sinkala. Maono mwenye bukta nyeupe, Sinkala yeye huna haja ya kuzunguka sana, nywele zake kaziweka moto hivi. Kwa hiyo utamfahamu tu. Mikwala kweli kweli hapa, kanyaga moto. Ngumi zinakwenda. Kweli kweli hiki kilichokuwa.
Maono Ally ni mtu wa kutumia nguvu sana.
Mbona naona mkono mzito sana.
Ya.
Bwana natamani wangemwona Mfaume anapoangalia hii ngumi.
Naangalia kwa makini kweli anaweza akavuka raundi ya pili au ya tatu, lakini sitaki kuzungumza chochote. Ngoja nifanye kilichonileta hapa ili kuwapa burudani watu waliokuwa majumbani na sehemu nyingine tofauti. Yeah.
Lakini mimi nikiangalia kwa macho yangu tu ya kawaida, naona kama uzito umepishana sana wa mabondia wawili.
Inaonekana lakini nasi wako vizuri. Lazima uzito uko sawa.
Naona yani kama Maono weight yake imekuwa ni kidogo iko juu, sijui, lakini tutasikia. Mara nyingi pambano likisha nasikia.
Unakuta bondia mwingine anakuwa na mwili mkubwa alafu kilo zake za kawaida. Unakuta bondia mwingine mwili wake wa kawaida alafu kilo ziko sawa na mwenzie. Kwa hiyo hapa inawezekana akawa kilo sawa, ina maana hawawezi kupigana kama kilo hazijakuwa sawa, ila kutokana labda huyu ametrend sana Maono Ally, huyu mwingine labda maandalizi ya kutengeneza mwili.
Mbona naona Maono kama ngumi yake, Sinkala naona ngumi yake kama ni nyepesi sana. Punch hamna.
Ni kweli anaonekana, inawezekana ikawa labda hajatrain vizuri na huyu mwenzie kila ngumi anapiga punch.
Ya.
Yeah.
Haya. Kwa wale ambao wanawasha TV yao Azam TV, moja kwa moja tukiwa katika ukumbi wa PTA maeneo ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo tunaona piga ni kupige, na hili ni pambano ambalo limkutanisha Maono Ally mwenye bukta ya rangi nyeupe michirizi ya njano dhidi ya bondia Sinkala, yeye ana bukta nyeusi yenye rangi nyekundu. Ibrahim Class anasema inawezekana tusione raundi zote zikiisha, na kila inavyozidi kusogea inaonekana hiyo dalili kabisa.
Ya.
Nipe nikupe.
Ya.
Ya kwanza hiyo.
Nilisema Maono Ally ni mtu ambaye anatumia nguvu sana.
Kwa sababu kila ngumi aliyokuwa anampiga ni kali na huyu ameshindwa kustuka. Kama huyu hapa kila ngumi inayopigwa ni kali, angestuka asingeweza kukaa.
Haya.
Lakini mimi kila nikiangalia hapa naona uzito ni tofauti kabisa. Sijui kama hatujamsikia Sinkala akisema kwamba nilipewa pambano sasa hivi sasa hivi. Haya, twende. Lakini weight zinaonekana tofauti kabisa. Lakini hata Maono anaporusha hizo ngumi zake Mfaume unaona punch ambayo inakwenda, kapata nafasi lakini ngumi imeenda kama kamsukuma mtoto. Miguu haina nguvu. Miguu haina nguvu, anapepesuka.
Siku zote ukipigwa ngumi siku zote kinachohitajika ni miguu.
Sinkala hajapata, anaonekana kabisa hajafanya mazoezi ya kutosha.
Yaani nguvu zinaisha kwenye joint. Na kama hujafanya mazoezi ndo kabisa
Sinkala anaonekana hajafanya mazoezi ya kutosha na anapokea ngumi nyingi.
Kwa kweli hii ni kali kupita kiasi kwa sababu
Amempiga right safi kabisa, imekaa mahala pake. Tu. Yeah. Safi.
haya, raundi ya pili hiyo.
Pambano hauwezi kumalizika hapa.
hauwezi kumalizika.
Sidhani kwamba hata raundi ya 4 itafika.
Kwa hiyo hapa mimi nahisi kimoja. Pambano lilikuwa la ghafla, sikujiandaa vizuri, lakini hivyo hivyo nimepigana kiume. Niandalie pambano lijalo
Sinkala asingeshindana naye, asishindane naye, atumie ujanja ujanja.
aweze kutembea zaidi.
Yeye atembee na gadi.
Ndio.
Aenda kushindana naye kwa sababu Maono Ally ana nguvu.
Naam. Ni usiku wa vitasa huu. Lakini pamoja na Maono anavyoona kabisa kwamba kashashinda, inabidi awe na uangalifu, anaweza akapata ngumi, kwa sababu nimeona kama kuna mbili zimepita, zimempata.
Ya, inabidi awe makini. Ya, inabidi awe makini. Zimempata, nimeona zimempata.
Ya, zimempata kama mbili.
Ya.
Na nadhani kama Sinkala kama unavyosema kweli, class akiweza kukimbia kimbia angalau raundi zinaweza zikaongezeka.
Na kukimbia kimbia, Sinkala hawezi kukimbia kwa sababu footwork yake haiko vizuri kabisa.
Ya.
Hata utembeaji wake unaona kabisa ni mtu ambaye kama hajafanya mazoezi. Umeona ana kai kabisa, ni katika sehemu ambayo anatakiwa bondia.
Hii inaweza ikawa ngumi ya Charlie Chaplin. Unaweza ukakimbia mpaka ngumi zinaisha, unazunguka ulingo. Ningekuwa mimi hapo ningekuwa nazunguka tu hapo mpaka raundi inaisha, afu narudi, lazima nijifiche nyuma ya refa kichizi. Lakini ndio hivyo tena, ushakubali kuchukua hela, umeingia hapo, umeruhusu. Haya, twende hiyo. Haya, sukuma, twende. Bado Sinkala anaonyesha ubishi ubishi.
Ya.
Bado anaonyesha ubishi na unajua pale mpaka unapofikia sehemu unashindwa kutangaza na wachambuzi wanaendelea kucheka, basi ujue kuna jambo. Nini ambacho Mfaume kinaendelea?
Yeah.
Bwana, mimi najua jamaa anakutaka huyu, lakini unachokiona ni nini sasa hivi?
Yaani ninachokiona kwa ngumi zake anavyocheza, naweza nikasema ngumi zake sawa, siwezi kumbeza, ni bondia mzuri, ana nguvu, ila Sinkala haja training, aonyeshe upinzani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Maono Ally ni mzuri, lakini kwa mimi siwezi kumkataa. Muda wote saa yote mimi nampa nafasi.
Kwani Mfaume hiyo ni kilo yako moja? Bora kama unaona kama jamaa mwili mkubwa sana.
Hii ni 69 nafikiri.
69.
Yeah.
Okay.
Sasa unajua sasa muda mwingine anapiga kama vyuma nini.
Maana nimeona kama na mwili kama wa Tamba, Ibrahim Tamba.
Ndio maana kuta kama ngumi zake zinakuwa
Maana yeah. Ngumi zake ni nzito lakini ziko slow kidogo, hazina speed.
Na sijaona Sinkala angalau akicheza na tumbo la Maono. Nimeona ngumi hapa ya tumbo imemrudisha. Nilichokuwa nasema ni kile kile, sijaona kwenye tumbo, lakini nikaona ngumi nenda kwenye tumbo ambayo Maono anaonekana hataki kugusa kwenye tumbo. Ameweza kumaliza round.
Yes.
Ameweza kumpiga trash talk kidogo.
Yes, Sinkala naye kabadilika, sana kabadilika, uoga wote ushamwisha.
Na kingine kwenye boxing ukimforce mwenzio KO unaweza kukutana na wewe KO.
Inageuka kwako.
Yeah. Kwa katokea.
Na Sinkala sasa hivi ile uoga wa mwanzo sasa umemshamtoka sasa hivi kwa sababu anacheza ngumi. Kwamba bwana ninapokuwa naliwe tu mimi sasa hivi naingia.
Haya ndio alikuwa anaendelea.
Hapa na pale, lakini nimeona kukandamiza kulikuwa ni kwingi mno.
Ya.
Na ngumi inaonekana kweli umesema Ibrahim kwamba anatoa ngumi nyuma sana. Ngumi yake inatoka nyuma sana.
Ya. Ya. Sasa mtamu sasa hata adui yako unamuonesha message. Kwa kisha una message tu unajua kabisa bwana ngumi inakuja, anajiandaa na kukwepa vile vile.
Au tumwachie Mfaume aende akamwambie Maono karibu.
Anamkaribisha. Namkaribisha.
Raundi ya tatu hii. Haya, tuone nini kimebadilika. Kwa wale ambao mnafungua TV yenu, Maono Ally ni bondia ambaye ana bukta ya rangi nyeupe, lakini namwangalia Sinkala, yeye nywele zake tu ndo zinajieleza, bukta rangi yake ni nyeusi. Na nikumbushe tu mabondia wengi wa kongwe wamo humu ndani. Nimesikia Mbwana Matumla naye anasema anataka kurudi. Haya, ngumi zinaendelea. Sinkala anasema mimi nakuja tu, nipeleke usitake utake, mimi nakuja tu, sikuruhusu lingumi lako lije.
Ya, mimi
Siwezi kabisa kugeuka kwa Charlie Chaplin kwa siku ya leo.
na vile vile yani ningependa Mbwana Matumla arudi bla zangu, kwa sababu nami Ayusho bado yumo, kwa sababu walikuwa wote pamoja.
Ndio.
Angerudi na ilikuwa vizuri zaidi, kwa sababu da wangetupa changamoto wadogo zao kwamba bwana makazi yetu bado wamo, na sisi tuendelee kupita na kupigana. Inakuwa inapendeza sana. Arudi bwana, tunakuomba urudi.
Katika
Bla bwana, tunakuomba sana.
mabondia bora ukizungumzia mabondia watano huwezi kumwacha Mbwana Matumla. Ni bondia mwepesi mzuri, amechangamka.
Ashani
Kwa hiyo akirudi itakuwa ni challenge pia. Kwa hiyo tunaona hapa Chinchimawe amerudi na ndio walianza wote. Kwa hiyo mwenzie amerudi naye arudi.
na vile vile namwongelea Mbwana kwamba ni bondia ambaye alinifanya mimi niwe mpaka leo na kuwa hivi, kwa sababu alikuwa ananipiga sana tumbo Simba pale. Anipiga sana, anipiga sana. Lakini kinuka naendelea, lakini namshukuru, nasema bwana dogo utakuja kuwa vizuri. Lakini naona leo ndo maneno yake nayakumbuka. Na ndio maana napenda arudi, namuomba arudi. Ya.
Naam, ni ujumbe huo kwa Mbwana Golden Boy Matumla ambaye amekaa nje ya ulingo kwa muda mrefu baada ya matatizo mbalimbali na ana hamu ya kuja kufundisha kidogo. Haya. Sinkala kuna kitu amekishtukia kwamba Maono anatafuta uppercut.
Ya.
Ambakati.
Kwa hiyo amekuwa akizuia zaidi ngumi ile isipite na anamwachia tumbo, wakati yeye akijaribu kuingia karibu yake zaidi akifanya anaonekana kama ana shadow kidogo kuweza kuingia ndani.
Ya, ya. Sasa hivi Sinkala kaingia vizuri, anaingia sasa hivi, yani anacheza. Uoga mwanzo ushatoka wote, kwa sababu ngoja tupigane sasa, tuone ngumi. Tuoneshane ubabe.
Haya,
Na mchezo huu ukimforce mwenzio KO inaweza kukukuta wewe kwa sababu lazima utachoka.
Unarudi wewe. Ya.
Lazima utachoka. Sababu kila ngumi utataka upige utumie nguvu, kila ngumi utataka utumie nguvu. Akitulia Maono atampiga KO nani Sinkala.
Na naona Maono vile vile, Maono Ally naona anamwiga mchezo wake Sinkala. Angecheza kama mwanzo vile vile kuscore, lakini akimwiga mchezo wake tena jirani kama hivyo Sinkala ndio anafunga gari sana.
kwa sababu akimbii kimbii.
Ya kimbii.
Haya, Maono anaonekana sasa amegundua kwamba kuna uzito au umbali ambao ngumi ya Sinkala inatoka, kwa hiyo anaweza kuingia na kuchomoka.
Ya. Ya.
Lakini kama alivyosema Class kwamba kuna nyakati anarudi na akirudi anampa nafasi.
Amepigwa ambakati mbaya sana Sinkala.
Ya.
Ambakati kali sana amepigwa.
Ya, ndio hiyo sometimes ukimfuata mtu ulingoni wewe una umakini zaidi na wewe unaingia huko unaona kama unajilinda.
Ngumi zinazidi kusogea na Maono kama naona mikono yake imeanza kuchoka.
Kwa sababu kila ngumi anataka apige punch. Kila ngumi anataka apige punch. Sema tu kwa sababu yule naye Sinkala sijui hajafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo atulie na anaonyesha kabisa bado yuko na uhai.
Ya, ngumi ziko vizuri na Maono
Ila ufiti tu ile nguvu, stamina ndio ana, lakini pumzi bado anayo.
Ally. Ya.
Naam, hizi ndio kumbukizi za raundi iliyopita. Angalia, kuna hapa kati alizungumzia Mfaume na yeye alijaribu kupeleka lakini hakunjui mkono wake mpaka mwisho.
Ya.
Sinkala mkono unaishia katikati. Leo kweli ni uondo. Maana yake walioko nyumbani baada ya pambano hili kuna jitu mwitu. Jitu mwitu litaingia. Hilo jitu mwitu ukiliona tu mikono yake imeshuka chini ya magoti.
Mchumi ya tumbo.
Ya.
Anachumia kwenye tumbo.
Alphonse chumi ya tumbo.
Natamani sana pambano lao la bonge lirudie.
Haya, mambo yanakwenda pale. Mimi kwa kweli leo nilikuwa niondoke na ile kauli nilivyokuwa naona mambo yanakuwa magumu kwa Sinkala. Lakini kwa sasa naona kama vile ameweza kudhibiti na kujua nini cha kufanya. Anaweza kuzicheza zile ngumi.
Naona Sinkala karudi mchezo wake wa mwanzo ule ulikuwa ni mbaya kwa sababu alikuwa anapiga afu anaogelea, akirudi anakutana na ngumi.
Unaona? Nimesema rudi mchezo wake wa mwanzo ule ni mbaya.
Anajaribu kuinuka kwenye kamba, anafuta, lakini bado anaweweseka.
Amelewa. Yeah.
Sinkala anaonekana ni mbishi mbishi hivi.
Mbishi, lakini asingerudi mchezo wake wa mwanzo ndio uliomdondosha mara ya kwanza, ndio karudia sasa hivi.
Yani Sinkala ni bondia mzoefu mkongwe, lakini hii mechi hajatrain, hata kama ametrain hajafanya mazoezi yanayotakiwa, sababu Maono yeye pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo amekosa stamina, amekosa nguvu, na mwenzie ana nguvu mpaka tunasema kama kazidiwa uzito. Lakini huenda kilo sawa, sema mwenzie ametrain vizuri. Pambano limemalizika.
Ubaya wa mchezo huu kama alivyosema Klasi, watu wanakuja wamekubeba, ila ukipigwa na wenyewe wanaondoka. Sinkala anasema akubali. Hebu mniambie, mna uzoefu, alipigwa ngumi bila kurudisha au nini ambacho kimfanya refa? Kwa sababu
Ngumi alizopigwa Sinkala ni ngumi za hatari. Kwa hiyo refari lazima awe makini, kwa sababu pale angemwachia, kwa sababu huu ni mchezo na huu ni mchezo ni hatari. Refari akimwona bondia amuelewi, ni ruksa kumaliza pambano. Ni kweli amekutana na 1-2 kali na right ndio ilikuwa kali zaidi. Kwa hiyo refari naona yuko sahihi, yuko sahihi.
naona Ashraf Suleimani yuko katika kona yake pale. Natamani nimuone Ashraf naye akirudi kupigana na mchumia tumbo.
Kweli wangerudisha heavyweight kidogo zirudi ngumi za heavyweight. Kwa sababu ndio wanabeba heavyweight Tanzania hapa.
Haya. Sasa hebu naomba uniambie hii ni kambi ya Super D au nini? Maana Super D namuona sana pale.
Spadi Glove.
Huyu
Yeye anashughulika na gloves. Na hii ndio ngumi ile ambayo tumeizungumzia.
ngumi amepigwa ngumi mbaya sana. Na afu kapigwa ngumi, refari yuko pale pale karibu.
Imetua vizuri
Kwamba Sinkala karudi kwenye mchezo wake wa mwanzo ndio ulimdondosha, na kweli dakika mbili hazijapita akadondoka kweli, kwa sababu alikuwa anapiga ngumi alafu anashindwa kurudisha gari faster, alikuwa anarukia ngumi.
na bado anaonekana ana wenge mpaka sasa hivi. Ni kweli naamini kwa nini judge, referee Anton Luther alisimamisha pambano. Na bila shaka inawezekana Masudi Lienye akienda nje, inawezekana kabisa Maono Ally akamwambia, na uhakika Maono Ally atamwambia Masudi Lienye kwamba anamtaka Mfaume Mfaume. Kama Maono Ally atasema, Masudi atamuuliza swali kwamba kwa nini amekuwa akimtaka Mfaume Mfaume kila wakati. Lakini Sinkala naye itabidi aulizwe uzito wake ulikuwa sawa, mbona alikuwa anaonekana kama vile ngumi yake nyepesi na anakimbia kama Charlie Chaplin. Angalia wenge, anaonekana bado wenge.
Amekutana na ngumi kali sana. Ile ngumi kweli kali sana, refari ameweza kuliona. Lakini ameonyesha upinzani. Ameonyesha upinzani Sinkala, vile vile anastahili pongezi.
Class, mimi naona vibaya au ni kwamba ninachokiona ni sahihi ile image ambayo naiona kwenye upande wake?
Unaona ni sawa, ni kweli, kwa sababu unaonyesha kabisa hata usoni unaonyesha kabisa kwamba mtu bado yuko vizuri.
Hii kwa wenzetu waga wanakuambia bondia avue viatu kwanza wamkague kabla ya kwenda kumsimamisha pale. Naam, ni vitasa juu ya vitasa, ukumbi wa PTA Golden Boy Promotion Shomari Kimbau, pambano hili ambalo linakuja moja kwa moja kupitia Azam TV, mapinduzi ya mchezo wa ngumi. Hakikisha kwamba nyumbani panapewa heshima yake. Tengeneza nyumbani, utoe nje ya nchi. Na hii ndio platform ambayo wenzetu wakiwa wanaangalia wakiwa katika janga la corona hapa Tanzania, bado mambo ni moto moto, mabondia wakitrain, mabondia wakifanya vizuri kweli kweli, na bila shaka mtakuwa mmekubali Mfaume pamoja na Class kwamba mnaangaliwa sana na Kenya na Uganda wanawataka sana.
Ya, kweli.
Haya, MC Wasiwasi Babulambo anapanda ulingoni hivi sasa, na moja kwa moja tusikie yale ambayo yametoka pale, na baadaye tutajiunga naye Masudi Lienye kuweza kusikia interview.
Yes. Pambano letu limefikia tamati kwa kusimamishwa na referee katika dakika 1 na sekunde 53. Matokeo ni kama ifuatavyo. Kwa ushindi wa TKO, mshindi wetu ni kutoka Blue Corner, Maono Ally. Yes, DJ kidogo, hold it, hold it. Tuna neno kutoka kwa promoter wetu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Huyu bondia ni Mtanzania. Huyu bondia anaitwa Maono Ally. Huu mkanda mnaouona Alishinda South Africa kwa knockout, lakini hapa Tanzania alishindwa kuutetea mpaka hii leo. Golden Boy Promotion tunaibua vipaji vipya na tutawapromoti na tutahakikisha kwamba Maono Ally huu mkanda wake atautetea Tanzania. Hivi ni vipaji vipya. Asante sana.